Tunazidi kupata harufu ya kuharibika maisha ya watu, fukuto la harufu ya uvundo wa kuharibika maisha ya watu kila siku linasikika. Twafanya nini katika hali hii ambayo iko wazi? Ukisoma jawabu la Mtume Muhammad kwa sahaba Ubay bin Ka'b pale alipotaka kwa Mtume, alimkabili Mtume akamuuliza kwamba ni kwa kiwango gani amswalie. Ni jambo lilikuwa lamtatiza yeye mpaka akafika kutaja hesabu yeye anazodhani kwamba Mtume atamwambia hivyo ndivyo. Akamtajia robo kwamba katika adhkari zake zote anazofanya, je, robo ya adhkari zote iwe ni kumswalia Mtume? Akapata jibu kwa Mtume, hakuridhika. Akamuuliza, au nusu ya nyiradi zangu zote ninazofanya na kujikurubisha kwangu katika kutaja kwa ulimi wangu iwe nusu kukuswalia wewe? Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu, lakini pia hakuridhia. Akamwambia au theluthi mbili. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yote alimwambia utakavyotaka na ukizidisha ni kheri kwako. Mwisho kuona jibu ni hilo hilo moja, kuanzia kwenye robo, nusu na theluthi mbili, akamwambia basi mimi dhikri zangu zote itakuwa shughuli yangu kubwa mimi ya ulimi itakuwa ni kukuswalia wewe. Jawabu la Mtume ndilo suluhisho la maisha tunayokwenda nayo, ni moja ya suluhisho. Kamwambia idhan tukfa hammaka wa yughfaru laka dhambuka, yani kwa maana hiyo au kutokana na hivyo utakavyofanya, kwamba wewe unaniswalia tu bila idadi, unaniswalia kila ukikaa unaniswalia, basi utaondoshewa matatizo yako, misukosuko yako, mabalaa yako yote utaondoshewa, lakini la pili utasamehewa madhambi yako. Jawabu hili la Mtume Muhammad bila shaka ni kielelezo, twaweza tukathubutu sisi Waislamu kwa jawabu hilo la Mtume kusema kwamba wingi wa kuswaliwa Mtume katika nchi hii ndiko kulikoondosha matatizo makubwa ambayo yangetokea katika nchi hii. Balaa kubwa ambalo lingekuwa litokee, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio suluhisho. Na hivi ndivyo dunia inavyoamini kwamba ukimshika Mtume vizuri kabisa, ukamzingatia Mtume sallallahu alaihi wasallam na dunia ikamzingatia Mtume, ndio sababu ya kuondoka misukosuko na mabalaa na mitihani ya dunia. Katika kitabu kimoja cha mzungu mmoja anaitwa Thomas Carlyle, kuna maneno nimeyasoma akiwajibu watu waliokuwa wakimzogoma Thomas Carlyle kwamba mara kwa mara anapenda kumzungumza Mtume Muhammad. Akasema katika kitabu hicho, anasema, yes, the world today in the dire need of a man like Muhammad to solve its complex problems.
Nishapigia mstari hapo, rudi pale kwenye majibu ya Mtume kwa Ubayy bin Ka'ab, idhan tukfa hammaka wa yughfaru laka dhanbuka. Ndio hapo hapo, the world, yes, the world today is in the dire need of a man like Muhammad to solve its complex problems. Akiwaambia ndiyo dunia ya leo, hii dunia ya leo inamhitaji mtu kama Muhammad kutatua, kuondosha matatizo yote ya dunia yaliyokuwa magumu. Ni lile lile jawabu la Mtume Muhammad kwa sahaba Ubayy bin Ka'ab kwamba swala ya Mtume, kumswalia Mtume ni suluhisho la matatizo makubwa, tena matatizo ambayo ni maanawi na matatizo ambayo ni hisi, unayoyajua na usiyojua, matatizo uliokuwa nayo na atakayokuja, lazimiana na kumswalia sana Mtume Muhammad. Tuwapongeza sana mwisho wazee wetu hawa Said, ambapo kwa hakika yeye mwenyewe ni somo. Nilipokaa hapa nilikuwa na mtafakari Said, nikasema hivi, ingekuwa ni mimi yeye, ningeweza katika umri huu kuendelea kuhudhuria hadhara mbalimbali, kusafiri masafa marefu kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad? Lakini kumbe kuhudhuria kwao kunatuonyesha pia ni ilmu ya ishara ya umuhimu wa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunawapongeza kwa kuyasimamia haya kwa miaka yote mpaka sasa, kila mahala anaswaliwa Mtume Muhammad, na bila shaka kwa yale ambayo yalikuwa yametokea juzi kwa nchi yetu, tunaweza kwa maneno hayo ya Mtume Muhammad na maneno hayo ya Sir Thomas Carlyle kusema kwamba swala za Mtume Muhammad ndizo haswa zilizo safi. Wingi wa kuswaliwa Mtume ndio umetufanya sisi kusalimika na mabalaa, na inshallah tukiendelea hivyo tutaendelea kusalimika na mabalaa. Mwenyezi Mungu azidi kuzibariki na kubariki mikusanyiko hii, kuitia nuru na kuwatia nuru, kuwazidishia nuru mashehe zetu na kuwahifadhi na mabalaa makubwa na mabalaa madogo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum.